Rais William Ruto na mwenzake wa Finland Alexander Stubb wameshuhudia kutiwa saini kwa mikataba mitatu ya maelewano ambapo nchi hizi mbili zitashirikiana katika sekta za elimu, dijitali, ubunifu na mazingira. Akizungumza kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari jijini Helsinki, Ruto alisema kuwa mikataba hiyo inabainisha ukuaji wa uhusiano baina ya Kenya na Finland.
Rais William Ruto na mama wa taifa Mama Rachel Ruto waliwasili jijini Helsinki, Finland. Katika ziara hiyo ya kiserikali ya siku mbili, Rais William Ruto na mwenzake Alexander Stubb wametia saini mikataba mitatu ya maelewano.
Covering education, digitalization and innovation, and environmental cooperation. These agreements reflect the growing depth and practical orientation of relationship between our two countries.
Kenya is an active and influential player in promoting stability and economic development, both regionally and globally. Kenya is very much a middle power, a voice that needs to be heard around the globe.
Akizungumza kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari, Ruto alikariri azma ya pamoja ya kurekebisha taasisi za kimataifa ili ziwe na uwakilishi bora zaidi na zinazoshughulikia maazimio ya mataifa yanayostawi.
Kenya will continue to draw valuable lessons from Finland's globally recognized education system as we advance our competence-based education and training.
We both work to bring the fight against climate change more strongly to the global agenda.
Ruto alikariri kwamba bara Afrika ni sharti litambuliwe sio tu kwa kunufaika na mipango ya kimataifa ila pia kama mshirika sawa katika kutafuta suluhu kwa changamoto duniani.
We reiterate the need for a more representative and equitable Security Council, including fair representation for Africa in both permanent and non-permanent categories of membership. I reaffirmed Kenya's long-standing position that dialogue and diplomacy remains the most viable pathway towards a just and lasting peace between Russia and Ukraine.
Kadhalika, marais hao wawili walikubaliana kuimarisha ushirikiano katika huduma za afya ukiwemo mpango wa afya kwa wote, afya ya kina mama, watoto na ile ya kiakili, utafiti wa kimatibabu na utayarishaji wa vifaa muhimu vya kimatibabu na chanjo. Abdiaziz Hashim, Darubini.